Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 19, kipindi cha kawaida, mwaka C wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoshua sura ya 24 aya ya 14 hadi 29, na somo la Injili, Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 13 hadi 15. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Akawawekea mikono yake juu yao, akatoka huko. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, mwinjili Mathayo leo anatueleza kisa cha wanafunzi wa Yesu walivyowakataza watoto wasiende kwa Yesu, lakini Yesu akawaambia wanafunzi wake wawaache watoto ili awabariki na kuwawekea mikono juu yao. Katika Injili ya Marko sura ya 10 aya 13 hadi 16 tunaoneshwa Yesu alichukizwa na hivyo aliwakemea wanafunzi wake kwa ukali. Yesu anaposema waacheni watoto wadogo waje kwangu, anasisitiza umuhimu wa watoto na jinsi wanavyohusishwa na ufalme wa mbinguni. Ndipo Yesu anapoonesha kuwa watoto ni mfano wa imani safi ya kumtegemea Mungu. Watoto wa Mungu, siku ya leo ningependa nitafakari nanyi mambo yafuatayo kutokana na Injili ya leo. Jambo la kwanza ni usafi wa moyo. Watoto ni wanyenyekevu, wana upendo na hujifunza mambo mengi kutoka kwa wazazi ama walezi na kutoka kwa jamii kiujumla. Hivyo basi, hatuna budi kuwa kama watoto ili tuingie katika ufalme wa mbinguni, na tusiwe kikwazo kwa watoto kwa namna yoyote ile katika kukua kwao kiroho na kimwili, kwani watoto wanatoa mfano wa jinsi tunavyopaswa kuwa na mioyo safi kwa Mungu. Jambo la pili ni kukaribisha na kupokea. Wapendwa watoto wa Mungu, tuwe na moyo wa kukaribisha watu katika maisha yetu kwa kuwasaidia kiroho na kimwili. Wanafunzi wa Yesu waliwafukuza watoto, lakini Yesu anawakaribisha. Tunaalikwa kuwakaribisha na kuwathamini watoto katika jamii, kwa kuwa ndilo taifa la kesho. Hatuna budi kuwaonesha njia sahihi ili baadaye wawe msaada kwa jamii na sio mzigo kwa jamii. Tuwapokee watoto pamoja na hali zao bila kuwabagua, kwani tukiwatenga na kuwabagua, nao wakikua watatenda mabaya kwa kubaguana wao kwa wao, na ndipo maadili ya watoto yanapotea na kuwa na jamii iliyopoteza maadili. Jambo la tatu, ufahamu wa ufalme wa mbinguni. Yesu anatupa ufahamu juu ya ufalme wa mbinguni ulivyo na mambo ya kufuata ili tuweze kufika huko. Tunapewa mfano wa watoto kwa kuwa watoto ni wapole, wanyenyekevu na wanajiamini kwa kumwendea Mungu. Kwa sababu hizo, tukiwa kama wao, ufalme wa mbinguni ni wetu na tutaufikia pasi na shaka. Wapendwa wana wa Mungu, somo hili linatukumbusha kuwa watoto wanastahili upendo na heshima. Tunapaswa kuwapa nafasi na fursa mbalimbali Kama vile kuwapa elimu bora, maadili mema na kuwafanya wawe na afya njema. Mambo yote haya na mengineyo yatawasaidia kufikia malengo yao. Kwa namna ya pekee tuwaombee watoto wote waliozaliwa siku ya leo na wale wote waliozaliwa tarehe na mwezi kama wa leo, tarehe 16 mwezi wa 8. Mungu awajalie afya njema ya roho na mwili, wakikuwa katika maadili mema kwa kuwasikiliza wazazi na walezi, ili iwe sifa na utukufu kwa Mungu. Nawatakia heri na baraka kwa siku ya kuzaliwa. Happy birthday to you all. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Prosper Mlowosa wa shirika la wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu katika seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!